Devolved branch of the Ministry of Education.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine kuhusu elimu na ambayo inahusiana na mjadala wetu wa hii leo ni kwamba viongozi wa dini pamoja na wasiasa katika eneo la North Rift wanashinikiza uchunguzi kufanywa katika shule za sekondari ili kubaini kiini cha utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa katika shule kadhaa nchini. Viongozi hao wameunga mkono agizo la waziri wa elimu Profesa George Magoha la wanafunzi wanaopatikana wamechangia katika uharibifu wa mali shuleni kwa njia yoyote ile waadhibiwe.
Can allow us, the clergy, to move in with the speed to minister to these students in their high schools, in their colleges, in their various places where they are meeting, so that they get a good counseling as they have always done, to avoid what we have seen in the past, especially on burning of schools. It's something that is alarming, and we are asking the Minister of Education to take a very serious step on that, and if possible, to see what steps can be taken on those students who did those things, especially the culprits should be brought to book as soon as possible and be taken to court.
Hiyo migomo inaweza letwa na congestion, hawasikii vile mwalimu anasema. Tena pale hakuna mahali mzuri ya kusomea. Ningewauliza tutoe makanisa yetu iwe ikitumika kama madarasa, kwa maana tunatumia Jumapili tu, wakati huu mwingine wote kanisa lote liko karibu na shule, itolewe kama sadaka ama msaada kwa mashule.
Kuwe na ile maneno ya kuchunguza wanaotumia madawa za kulevya. Hiyo imekuwa ni kero sana sana. Hata wakati sisi tulikuwa tukisoma, watoto waliokuwa wakikosa nidhamu, ninakumbuka wengi walikuwa wakifukuzwa kwa shule, kwa sababu mtu hawezi kuvuta bangi ya shilingi 5 ama shilingi 10 alafu analeta destruction kwa shule ya mamilioni. So ingekuwa ni vyema zaidi kama kungekuwa na hiyo vetting, hao wanafunzi wasikubaliwe kwenda kuungana na vijana ambao wako na nidhamu.
Na mtazamaji, unaunga mkono pendekezo hilo kwamba viongozi wa dini na hata wa siasa waruhusiwe kutoa ushauri nasaha?